Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ limesema hakuna walinda amani wa Tanzania wanaoshikiliwa wala kuhusika na mauaji ya raia nchini DRC. Akizungumza kwa njia ya simu na MwanaHALISI Online, msemaji wa jeshi la JWTZ Luteni Kanali Gaudentius Ilonda alipoulizwa kuhusu taarifa hizo amesema hakuna kitu kama hicho. Ameongeza kuwa walinda amani wa Tanzania waliopo DRC wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kulinda amani kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za Umoja wa Mataifa. Na nukuu hapa alichokisema, anasema hivi: hakuna mwanajeshi wa Tanzania aliyekamatwa na hakuna mwanajeshi wa Tanzania aliyefanya hivyo ulivyosikia. Kama umeona BBC, waulize waliokamatwa ni Watanzania ipi. Wanajeshi wetu waliopo kule wapo kwenye ulinzi wa amani na wanaendelea na ulinzi wa amani kwa mujibu wa sheria na taratibu na kwa kanuni za Umoja wa Mataifa. Hakuna ambaye amekamatwa au amefanya nini. Hakuna kitu kama hicho. Ndivyo alivyosema Luteni Kanali Ilonda.
Hiyo taarifa umezipokea vibaya.
Mm.
Hakuna mwanajeshi wa Tanzania aliyekamatwa na hakuna mwanajeshi wa Tanzania aliyefanya hivyo ulivyosikia.
Mm. Mm.
Kama umesikia BBC, hebu waulize BBC waliyemkamata ni Watanzania ipi.
Mm. Aha, lakini nyie mpaka sasa hamna hiyo taarifa.
Sio kama tuna taarifa, hakuna kitu kama hicho.
Mm. Na hakuna kitu kama hicho. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo wanajeshi wa Tanzania ambao wako kule wote wako salama na hakuna ambaye yuko matatani au anatuhumiwa kwa kitu chochote.
Wanajeshi wetu waliopo kule wako kwenye ulinzi wa amani na wanaendelea na ulinzi wa amani kwa mujibu, kwa taratibu, kwa sheria na kwa kanuni za Umoja wa Mataifa.
Mm. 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 Mm.
Hakuna ambaye kwamba amekamatwa, amefanya nini, hakuna kitu kama hicho.
Mm. Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Kituo cha BBC kimeripoti kuwa kimezungumza na naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa MONUSCO Hasim Dian, na kwamba amesema walinda amani waliokamatwa kwa tuhuma za mauaji ya raia nchini DRC ni Watanzania. Hata hivyo, taarifa hiyo ya BBC haina uthibitisho wowote, ikiwemo wa majina ya walinda amani hao ili kujua kama kweli ni Watanzania au la. Wanajeshi wa Tanzania kwa muda mrefu wamekuwa msaada mkubwa katika vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika kamisheni mbalimbali za umoja huo kwenye mataifa ambayo hayana amani ikiwemo DR Congo, Somalia, Lebanon, Sudani na zingine nyingi. Tanzania imekuwa ikijizolea sifa kimataifa katika kamisheni za kulinda amani kutokana na uhodari na nidhamu ya wanajeshi wake. Katika kipindi cha juma moja lililopita, watu kadhaa wamefariki katika maandamano ya ghasia dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaojulikana kama MONUSCO. Waandamanaji hao walishambulia kambi mbili za Umoja wa Mataifa huko Goma na Butembo, ambapo walinda amani wanne wa Umoja wa Mataifa waliuawa. Walinda amani wawili kati ya hao walikuwa raia wa Morocco na wengine wawili walikuwa Wahindi. Wote walikuwa wakifanya kazi nchini DR Congo kwa Umoja wa Mataifa kwa muda wa chini ya miezi 6, huku mmoja wa waliouawa akiwa amekaa kwa miezi 2 na siku 22 pekee. Mwezi Juni, vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa viliondoka katika jimbo tofauti la Mashariki Tanganyika baada ya kile walichokieleza kuwa kuimarika kwa hali ya usalama. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.